Na tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo mshukiwa mmoja katika eneo la Jua Lako mjini Nakuru alinaswa baada ya mganga kutoka Uganda kwa jina Magongolo kufanikisha kukamatwa kwake baada ya yeye kuiba pikipiki mtaa wa Pangani mwezi jana. Mwanahabari wetu Victor Ogale na taarifa hiyo.
Wakazi wa mtaa wa Jua Lako waliamkia sinema ya bure Jumamosi baada ya jamaa mmoja kupatikana na pikipiki iliyoripotiwa kuibwa tarehe 17 mwezi jana mtaa wa Pangani. Mmiliki wa pikipiki hiyo Steve Kamau aliamua kutafuta huduma mbadala kutoka kwa Bwana Magongolo baada ya kukosa imani ya maafisa wa usalama ambao baada ya wiki mbili hawakufanikiwa kuipata pikipiki yake.
Alinipigia simu actually 7 7:40 hapo ni aliniamsha. Akaniambia, "Wewe umefikisha mambo yako wapi?" Nikamwambia, "Gani? Na ni wewe uliniambia mimi ningoje motorbike." Akaniambia, "Basi sasa amuka ujitayarishe. By saa 3 enda pale Menengai, ameshindwa kufika, wewe enda hapo." So sikumwamini for the first time. So nilikuja na nikafika hapo. Kitu ya kwanza yenye niliona ni motorbike na nikaona ni yangu. So nilikuwa surprised, lakini nilishindwa mpaka kwenda pale juu sasa iko peke yake, kumbe jamaa alikuwa amelala there the other side. So kwa hasira nilimgonga hata hii mguu inaumia by the way.
Iko juu kabisa. Na hii mganga atatusaidia tupate.
Atasaidia kweli.
Yeah. Yeah.
Pikipiki yangu.
Wenye umetembeza pikipiki yangu.
Nataka mko wangapi na ulikuwa unaiba nini?
Nahitaji kujua mko wangapi na ulikuwa unaitembeza wapi.
Magongolo wakishirikiana na Steve Kamau katika uganga huo, na hatimaye mshukiwa anaanza kuwataja walioshirikiana naye katika uhalifu huo. Cha kushangaza ni kuwa wauzaji wa pikipiki hiyo ndio wahusika wakuu.
Nikamwambia hiyo kazi kwa sababu inaweza niletea shida. Nikamwambia siwezi nikafanya kazi kama hiyo ya kushika nini, kwa sababu wakati mwingine wanawaua. Nikasema sasa kama kutakuwa na kufanya hiyo kazi, tukuwe na maelewano ya kwamba hakuna mtu mwenye atafanya nini, atamuua.
Takwimu kaunti ya Nakuru zinaonyesha kuwa pikipiki zaidi ya tatu zinaripotiwa kuibwa kila wiki, huku wahusika wakiuza miji mingine. Mshukiwa hapo baadaye alitiwa nguvuni. Victor Ogale, KTN News, County.